Na msichana mmoja akawa anapita kwa makaburi, akiwa anatembea tembea hivi kwa makaburi. Kale kasichana kanakaa utu wenye tulikuwa tuna dance hapa, akakuwa na wasiwasi, alikuwa kanaenda kakirukaruka tu kakiimbaimba tu, na ni kwa makaburi. Mzee mmoja akakaangalia akashangaa, na huyu mtoto ako kwa makaburi, ako peke yake, ni masaa ya jioni hivi na haogopi. Mwita akamwambia, msichana, hebu kuja, na wewe kwa nini unapita huku hivi kwa makaburi na hata uogopi? Yule msichana akamwambia, mimi siogopi kwa sababu kwetu ni ng'ambo ile ingine ya makaburi, na ndio niende nyumbani lazima nipitie huku. Kwa nini? Kwa makaburi. Ndio maana siogopi kwa sababu mimi hupita hapa kila siku nikienda nyumbani. Bwana asifiwe. Mara mingi sisi Wakristo tunaogopa kifo. Tunaona kana kwamba ukifa mwisho wako umefika hapo. Lakini ukumbuke ya kwamba mwisho wako sio kifo, kwenyu ni ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Msichana akasema ya kwamba mimi siogopi makaburi kwa sababu kwetu si hapa, kwetu ni ng'ambo ile ingine. Kwa hivyo na wewe Mkristo usiogope kifo, kwa sababu hata ukifa hapo kwa makaburi sio mwisho wako. Kwako ni ng'ambo ile ingine ambako Yesu Kristo alienda kukuandalia makao. Bwana asifiwe.
In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant, the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Na asifiwe. Veronicah Wanjiku, mama wa watoto watatu, ana mume, anaishi huko Kenana, mahali panaitwa Asante Farm. Watu wengine wanaitaga Katabaki. Huki pale ni jirani yangu, kwa hivyo tuko tu hapo karibu na mama yake. Nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru huyu Mungu ambaye aliniokoa kwa sababu alinipa wokovu wa bure. Nikiona jinsi ambavyo kuna wengi ambao wamepotelea katika dunia ambao hawajuani na huyu Yesu, najua kwamba si kawaida kuwa nimeokoka mchana wa leo, bali ni neema na rehema zake zimekuwa juu yangu. Kwa hivyo ninazo shukurani nyingi kwa huyu Mungu kwa sababu ya wokovu na kwa sababu ya kuokoa maisha yangu. Tukienda kwa neno la siku ya leo, wakati mchungaji alinipigia simu akaniambia nitakuja kuhubiri hapa Jirani, niliuliza Mungu, unataka nikaambie watu wa AIC Jirani nini? Na nilipokuwa nikisoma Biblia nikaona tugawane na nyinyi neno katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 10. Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 10. Nimesomewa na asante kwa ajili ya msichana ambaye amesoma vizuri. Kwa hivyo sitashinda nikirudia kwa sababu tayari tumesomewa neno. Asante kwa sababu ya wote ambao wameomba maombi ya siku ya leo, kwa sababu wameweza kuniombea, na nashukuru kwa sababu ya maombi yenyu. Neno langu siku ya leo nalipea theme ambayo inasema there is still hope. Bwana asifiwe. Bado kuna matumaini. There is still hope. Na kabla niingie kwa neno, mwimbaji wa nyimbo za Kikuyu anaitwa Wakafura Joseph akaimba na akasema, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ, Ngai e hinya, gĩthuke nĩ gĩthundũku, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio, mĩbango ya caitani yarĩ atĩ mũtĩ watemwo ĩ, tũthire tũtuĩke ahoi, tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩe, Na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ. Ngai e hinya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio. Hiyo ndio neno nimekuja kuambia siku ya leo, ati hata baada ya mti kukatwa kile kisiki huchipuka tena. Bwana asifiwe. Na mtumishi wa Mungu Ayubu wakati akinena haya maneno alikuwa katika uchungu mwingi sana, kwa sababu mali yake ilikuwa imeisha, watoto wake walikuwa wameisha, na pia yeye mwenyewe alikuwa mgonjwa, mwili wake ulikuwa umedhoofika sana. Na wakati alipokuwa akiwaza haya maneno alikuwa katika uchungu mwingi sana. Na naona ya kwamba ni swali ambalo alikuwa akiuliza Mungu. Na alipoangalia mti akaona ya kwamba mti hata baada ya kukatwa uko na uhai tena. Lakini yeye akawa anajiuliza, je, na mimi nikifa? Bwana asifiwe. Na katika maisha yetu ya kila siku tuko na changamoto mingi sana. Tuko kama Ayubu. Kuna wakati hata wewe kwa maisha yako inafika mahali unaona ya kwamba huu mti umekatwa. Unakaa ukijiuliza, je, na huu mti utaweza kuwa uhai tena? Bwana asifiwe. Tumekuwa na miezi kama 3 bila mvua, na tumekuwa tukijiuliza tutaelekea wapi, tutafanya nini? Kuna mtu ambaye amekuwa tumaini lake ni ukulima, amekuwa akiweka pesa zake zote shambani. Kuna mtu hata alichukua loan mahali akaweka zile pesa shambani, lakini jua likawaka, mahindi yakaharibika. Kuna mahindi wakati huu hata vile kumenyesha hayawezi rudi tena. Kuna wale ambao walipanda mbele tayari imeenda hivyo, lakini wenye wamepanda nyuma huenda watapata mahindi. Lakini leo nimekuja kuambia ya kwamba hata wewe ambaye umetegemea shamba, ambaye ulitegemea mvua, bado kuna matumaini. Bwana asifiwe. There is hope, ya kwamba kuna matumaini, kwa sababu ambaye tunamtumaini ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Katika maisha haya tena ya kila siku tuko na familia. Dada Milka hapa ametuambia kwamba ati kuna kijana ambaye amegonjeka, mke wake amemtoroka. Wenye mnaoa saa hii ninawahurumia. Bwana asifiwe. Wasichana wenye wako saa hii hawajui kuvumilia. Wanasema kama wale chini mbaya tuonane. Lakini sio hivyo. Ni for better for worse. Wakati wasichana mnaolewa, ukiingia kwa ile ndoa sema ni for better for worse. Wakati huyu kijana ni mgonjwa, wakati msichana ni mgonjwa, wakati ako na afya njema, wakati ako kwa maumivu, wacha tuvumiliane. Huenda ndoa yako nayo ikawa na changamoto kama ya ule kijana ambaye tumeambiwa, ambaye amegonjeka na mke amemtoroka. Huo nao ni mti ambao umekatwa. Lakini Bwana anatuhimiza, anatuambia ya kwamba hata ukikatwa utachipuka tena. Bwana asifiwe. Tunapoingia katika huo mstari wa 7 ndio tunaambiwa ya kwamba ati kwa vyovyote yapo matumaini kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena. Bwana asifiwe. Ayubu akaona ya kwamba huu mti umekatwa na huu mti huenda ukachipuka tena. Na je, mimi vyenye nimegonjeka hivi nitapona? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni wa Kristo tuwe na matumaini. Kama vile mti ambao unakatwa, tukuwe na matumaini ya kwamba hata ukikatwa bado tutachipuka tena. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia, ninaona ya kwamba kuna miti ya aina mingi. Kuna mti wa cypress. Mti wa cypress ukikatwa unachipukaga tena? Hauchipuki. Kuna mti wa blue gum. Mti wa blue gum ukikatwa unachipukaga, hata itokagi moja, zinatokaga zikiwa mingi kabisa. Bwana asifiwe. Sisi wa Kristo sio mti wa cypress, sio mti ambao ukikatwa leo unaangamia. Sisi wa Kristo ni mti wa blue gum, mti ambao ukikatwa utachipua mingi, haitatoka ikiwa moja, zitatoka zikiwa mingi. Na wakati unapoanguka hutaanguka utoke pale kama umeshindwa. Hata utakapoanguka utaamka pale ukiwa mshindi. Bwana asifiwe. Ninapoingia katika mstari wa Katika neno la siku ya leo kuna mambo matatu ambayo ningetaka tuangalie. Na pointi ya kwanza inasema ya kwamba hope is rooted, not dead. Hope is rooted, not dead. Ya kwamba matumaini hayako tu katika hiki kisiki ambacho mnaona kikatwa, lakini matumaini yako kwenye mizizi. Bwana asifiwe. Na mizizi ni Yesu Kristo. Hiyo ndio point yangu number 1, ya kwamba hata mti unapokatwa matumaini yako kwenye mizizi, kwa sababu kisiki hukauka, lakini mizizi hubaki kwenye udongo ikiwa ingali hai. Hata unapoangalia kisiki hapa juu unaona hiki kisiki kimekauka, lakini mizizi yake kwenye udongo huaga ingali hai. Hiyo mizizi ni Yesu Kristo. Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai mstari wa 7, mstari wa pili na chapter 2 verse 7. Wakolosai chapter 2 verse 7, mstari wa aya ya pili mstari wa 7. Mwe na mizizi mkiwa mumejengwa ndani yake. Utaisoma yote, nimechukua tu part A. Muwe na mizizi mkiwa mumejengwa ndani yake. Kwa hivyo hii mizizi ni Yesu Kristo, ambaye anasema ya kwamba tukiwa ndani ya huyu Yesu Kristo tutakuwa na mizizi, ambao ile mizizi hata kisiki kitakapokatwa ile mizizi haitakauka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wa Kristo tuko na bahati kwa sababu tuko na Yesu Kristo ambaye ni mizizi yetu. Kwa hivyo hata kisiki kitakapokatwa sisi hatutaisha, sisi hatutaangamia, kwa sababu ambaye ametusimamisha ako na nguvu ya mambo yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo changamoto zote ambazo sisi wa Kristo tunapitia hazifai kutuyumbayumbisha, hatufai kutingizika. Kwa nini? Kwa sababu mizizi yetu ni Yesu Kristo. Ukisoma verse 8 inasema mizizi yake yaweza kuchakaa ardhini na kisiki chake kufa udongoni, lakini kwa kupata dalili ya maji utachipuka. Hiyo ni verse 9. Verse 9 ya kwamba verse 9 inatuambia kwamba kile kisiki kitakapopata dalili ya maji kitachipuka. Tukiangalia katika verse 9 tunaona ya kwamba point number 2 yangu inatoka hapo ya kwamba hope responds to water. Ati matumaini, kuna matumaini katika maji. Maji, tunaposoma neno la siku ya leo tunaona maji ni nini? Maji ni Roho Mtakatifu. Maji ni neno la Mungu ambalo tukizidi kusoma neno la Mungu ambalo linatuambia ya kwamba kuna matumaini. Tukizidi kuwa katika Roho Mtakatifu, kila mtu hapa wakati aliokoka alipata Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza. Unapoenda kutoka katika njia za Mungu, Roho Mtakatifu hukunenea na anakuambia hiyo haistahili. Hiyo unafanya, kuna kitu ndani yako inakunenea. Kwa hivyo sisi wa Kristo hata tutakapokatwa hatutaangamia. Kwa nini? Kwa sababu mizizi yetu ni Yesu Kristo. Na kando kuwa na mizizi Yesu Kristo ambaye ametushikilia, bado tuko na tumaini, kwa sababu tukilisoma neno la Mungu na tuongozwe na Roho Mtakatifu, yale ambaye ni maji, hayo maji yatakapofikia ile mizizi ambaye ni Yesu Kristo, neno la Mungu linatuambia kwamba hata ile maji haihitaji kuguza mizizi. Kupumua tu, kusikia tu harufu ya ile maji, hiyo imetosha kile kisiki kikaweza kuchipuka tena. Bwana asifiwe. Niwapeleke kidogo katika kitabu cha Danieli. Danieli 4, ukisoma Danieli chapter 4 yote, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ati naye mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Na baada ya kuota ndoto akaona ya kwamba kuna mti ambao ni mkubwa sana. Na mti ule ndege wa angani, wanyama wa mwituni wanautegemea, kwa sababu huo mti ulikuwa na matunda sana. Na chini ya ule mti bado kulikuwa na wanyama ambao walitegemea ule mti. Na wale wanyama walitegemea kivuli ambacho ule mti uliwapa, kwa sababu ulikuwa ni mti mkubwa sana. Kwa hivyo wakati jua liliwaka sana, wanyama walikuja kukaa katika ule mti. Na mfalme Nebukadneza wakati aliota hii ndoto, Akashindwa hii ndoto inamaanisha nini. Neno la Mungu linatuambia kwamba aliwaita waganga kwa sababu mkikumbuka alikuwa amejenga sanamu kubwa sana ambao walikuwa wanaiabudu. Kwa hivyo aliita wale waganga walikuwa wanaabudu nao ile sanamu ya dhahabu, wakawaambia waweze kumtafsiria ile ndoto. Wakati walijaribu hawakuweza kuelewa ile ndoto. Akakumbuka kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Danieli. Na uone anajenga sanamu, lakini anajua huyo Mungu wa Danieli anaweza kuitafsiri nini ndoto. Lakini wakati Danieli alikuja na mfalme akamuelezea ndoto yake, mfalme Danieli alihuzunika sana. Naye mfalme akamuuliza, kwa nini unahuzunika kwa sababu ya ndoto? Naye Danieli akaambia mfalme, heri ingekuwa ndoto ile inahusu adui zako, lakini ndoto ambayo umeiota inakuhusu wewe. Kwa sababu ndoto yake ilikuwa inasema ya kwamba ule mti utakatwa. Na baada ya mti kukatwa, Mungu aliagiza mwenye kukata ule mti usiguze kisiki. Bwana asifiwe. Mti ukatwe, lakini kisiki kiachwe. Wakati Danieli alimtafsiria ndoto, aliambia yeye, ule mti ni wewe, na Mungu ameagiza utakaa kwa miaka 7 na wanyama wa porini. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alibakisha? Alisema kisiki kising'olewe. Ukisoma Danieli chapter 4 verse 15, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu aliagiza mwenye kukata mti ya kwamba usiguze kisiki, uachane nacho ili mvua itakaponyesha kile kisiki kitachipuka tena. Bwana asifiwe. Na baada ya neno la Mungu linatuambia kwamba baada ya mwaka moja ile ndoto ilitimia. Na baada ya ndoto kutimia, Nebukadneza alifanywa mnyama, akakaa na wanyama wa porini kwa miaka 7 akikula nyasi. Bwana asifiwe. Lakini kisiki kilifanya nini? Kilibaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua huyu mtu nitampa nafasi tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tusikuwe na wasiwasi, kwa sababu kuna nafasi tena. Maisha yanapokuwa magumu, tunapokuona tumefika mwisho, tusibabaike, kwa sababu kisiki kingali na kisiki hiki ambacho ni wewe Mkristo kiko na mizizi ambayo iko hai, na mizizi ile ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatufai kuwa na wasiwasi. Unajua saa zingine kama wanadamu huwaga tunafadhaika mioyo sana. Saa ingine kama wanadamu huwaga tunafika mwisho. Lakini unapofika mwisho, kumbuka kwenye kisiki kuna mizizi. Bwana asifiwe. There is still hope. Ati ya kwamba wakati maji yatafikia kile kisiki, kile kisiki kitachipuka tena. Maji yatafikiaje kile kisiki? Ni wakati tutamtumainia huyu Mungu. Ni wakati tutatubu dhambi zetu. Ni wakati tutalisoma neno la Mungu na kumrudia. Wakati huu unajua Wakristo wengi katika Kenya yetu yote wamekuwa wakimlilia Mungu kwa sababu ya mvua. Bwana asifiwe. Na si amejibu maombi, si amesikia. Kwa hivyo mambo mengine hufanyika si kwa sababu sisi ni watenda dhambi, lakini yanafanyika ili tumlilie Mungu, ili tumrudie Mungu. Hata yeye akiwa mbinguni afurahia. Ile maombi tumeangusha kwa sababu ya mvua, hata yeye akiwa mbinguni najua amefurahia. Bwana asifiwe. Sidhani kuna mtu ambaye alikuwa analala bila kuambia Mungu, oi haki Mungu tukumbuke. Oi Mungu tubariki na mvua. Naye Mungu akafurahia. Na ndio maana mnaona kisiki kimefanya nini? Kimechipuka tena na mvua imeweza kunyesha. Kwa hivyo tusikuwage na wasiwasi sana sisi wa Kristo. Unajua saa hii ukisikiza katika nchi yetu nashangaa sana. Ukikuta kina Meshak pale, Meshak, kama nimesahau jina yako. Meshak pale anafanyia kazi. Nataka kujua Kenya vile kunaendelea, kuta hawa watu wa pikipiki mahali wamesanyana pamoja hivi. Watu wako na wasiwasi sana, unasikia wakisema hii uchaguzi ingine itakuwa mbaya sana. Uchaguzi ambao unakuja damu itamwagika sana. Hii na next year hakutakuwa kuzuri. Hiyo sio lugha yetu sisi wa Kristo. Sisi wa Kristo tunastahili kusema ya kwamba kuna Mungu na kila kitu kitaenda shwari kwa sababu Mungu yugali hapo. Bwana asifiwe. Sisi wa Kristo si wa kukatwa na kuangamia.
Sisi Wakristo si wa kuona kuisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kisiki ambacho bado kina mizizi iliyo hai. Kama bado Yesu ako pale msalabani, kama Mungu bado ni baba yetu, hakuna damu itamwagika, kwa sababu sisi Wakristo tutaenda katika magoti tumulilie Mungu wetu na Mungu atatusikia. Bwana asifiwe. Wakristo tusione kushindwa. Wakristo tuwe na matumaini. Wakristo tusiseme ya kwamba si kuzuri, tuseme Mungu yupo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yupo. Na kitabu cha Yeremia katika kitabu cha Yeremia anatuambia ya kwamba ninawazia mawazo mema. Bwana asifiwe. Si ya kuangamiza. Hakuna siku Mungu amewahi fikiria kutuangamiza. Tunaangamiaga kwa sababu ya imani yetu kudidimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni imani yetu ikainuke, imani yetu ikakue juu ya kwamba kisiki kitachipuka tena. Hata kama tunaona hali ya maisha imekuwa ngumu katika nchi yetu, bado kuna matumaini, kwa sababu mizizi ingali kwenye udongo, inagoja tu maji. Bwana asifiwe. Na haya maji sisi ndio tutayafanya yakaweze kufikia ile mizizi. Na maji yatakapofikia mizizi, kila kitu itakuwa shwari. Bwana asifiwe. Na maji yatafikia mizizi tukipiga magoti na tumuite huyu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna matumaini hata baada ya mti kukatwa. Kuna matumaini kwa wale ambao wanamtegemea Yesu. Kuna matumaini kwa wale ambao wanajua ambaye amemsimamisha hata kisiki kitakapokauka, mizizi ingali hai. Bwana asifiwe. Tukienda verse 10, neno la Mungu linatuambia ya kwamba lakini mwanadamu hufa na huo ndio mwisho wake, hutoa pumzi ya mwisho naye hayuko tena. Bwana asifiwe. Naye hayuko tena. Swali. Ayubu alimuuliza Mungu ya kwamba hiki ni kisiki na ninaona kinachipuka tena. Kisiki hata baada ya kukauka naona bado kinachipuka tena. Lakini mimi mwanadamu nikifa, huo ndio utakuwa mwisho wangu. Bwana asifiwe. Lakini sisi wanadamu mwisho wetu hauyuko katika kifo. Bwana asifiwe. Sisi tuna matumaini tena. Ukisoma ya kitabu cha John, Yohana Mtakatifu, utaona ya kwamba Yesu ndiye uhai. Yohana Mtakatifu 11 na mstari wa 25. Point yangu ya namba 3 ni hope is for the living. Bwana asifiwe. Hope is for the living. Hiyo ndio point yangu ya tatu. Iko katika kitabu cha John 11 verse 25. Mungu anasema ya kwamba I am the resurrection and the life. Mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Bwana asifiwe. Ya kwamba sisi kama Wakristo matumaini yetu ni mengi, ya kwamba mti utakapokatwa utachipuka tena, kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni mizizi angali anatushikilia. Lakini hata tukifa sisi Wakristo, mwisho wetu hauyuko hapo, kwa sababu bado tuko na matumaini hata baada ya kifo. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa anamuuliza Mungu, na je mimi nikifa? Naye Yesu Kristo ako na jibu ya hiyo swali, kwa sababu hata baada ya kufa sisi Wakristo bado tuko na matumaini ya kuishi tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani amefufuka na yuko hai tena. Kwa hivyo hata sisi Wakristo bado tuna matumaini katika kifo, ya kwamba hata wakati sisi tutakufa, kama Ayubu alikuwa anauliza, na je nikifa? Hata baada ya kufa kuna matumaini. Hata katika kifo, kwa yeye ambaye anajuana na Mungu, sio kwa kila mtu, kwa yule ambaye anajuana na Mungu anafahamu ya kwanza kwamba mwisho wake sio kifo, bali hata baada ya kifo kuna matumaini. Bwana asifiwe. Kukawa na msichana mmoja akawa anapita kwa makaburi. Akiwa anatembea tembea hivi kwa makaburi, kale kasichana anakaa utu twenye tulikuwa tuna dance hapa, akakuwa na wasiwasi, alikuwa kanaenda kakirukaruka tu, kakiimbaimba tu, na ni kwa makaburi. Mzee mmoja Akakaangalia akashangaa, na huyu mtoto ako kwa makaburi, ako peke yake, ni masaa ya jioni hivi na haogopi. Akamuita akamwambia, msichana, hebu kuja. Wewe kwa nini unapita huku hivi kwa makaburi na hata uogopi? Yule msichana akamwambia, mimi siogopi kwa sababu kwetu ni ng'ambo ile ingine ya makaburi, na ndio niende nyumbani lazima nipitie huku kwa nini? Kwa makaburi. Ndio maana siogopi kwa sababu mimi hupita hapa kila siku nikienda nyumbani. Bwana asifiwe. Mara mingi sisi Wakristo tunaogopa kifo. Tunaona kana kwamba ukifa mwisho wako umefika hapo. Lakini ukumbuke ya kwamba mwisho wako sio kifo, kwenyu ni ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Msichana akasema ya kwamba mimi siogopi makaburi kwa sababu kwetu si hapa, kwetu ni ng'ambo ile ingine. Kwa hivyo na wewe Mkristo usiogope kifo, kwa sababu hata ukifa hapo kwa makaburi sio mwisho wako. Kwako ni ng'ambo ile ingine ambako Yesu Kristo alienda kukuandalia makao. Bwana asifiwe. Na tutafika aje ng'ambo ile ingine ambayo Yesu ametuandalia makao? Ni kujuana tu na huyu Yesu, kulisoma tu neno la Mungu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, na sisi wote tutatoka katika makaburi na tuvuke ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Mama mwingine anaitwa Mama Karomba kwa kanisa letu la Kinana, ingawa saa hii alizeeka, ako kwa msichana wake hapa Njoro. Najua wengi wenyu mnamjua Mama Karomba. Siku moja tulimpelekaga mazishi ya msichana wake pande ya Limuru. Na wakati watu wengine wanalia wakinini na nini, Mama Karomba yeye amekaa tu, anapiga tu story, hana wasiwasi. Baada ya mazishi, wakati alirudi nyumbani, nikamuuliza, Mama Karomba, unajua ulinishangaza sana kwa sababu huu ni mtoto wako wa tatu sasa umezika. Na haukuwa na wasiwasi. Ulikuwa tu hauna wasiwasi, uko tu. Nikamwambia naweza taka kuwa na roho kama yako. Akaniambia, nyinyi wa Kristo mnanistuaga sana. Mutoraga muinaga gwitũ gwitũ kwega gwitũ ni matu-inĩ, lakini hamutaki kwenda huko. Mmoja wenu akitangulia, munalia munalia munalia. Mimi bora mtu amekufa akiwa katika Kristo, kifo chake hakinipeagi wasiwasi. Hivyo ndivyo Mama Karomba aliniambia. Akaniambia, msichana wangu vile ninamjua anajuana na Mungu. Msichana wangu alimtumikia Mungu maisha yake yote. Kwa hivyo ninajua kwenye msichana wangu wako sifai kuwa na wasiwasi. Nafaa kuwa na mshukuru Mungu kwa sababu ninajua msichana wangu ameenda kukutana na muumba wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wa Kristo tunapokufa siku ya leo tutatoa ushuhuda gani? Unapoiacha aga dunia siku ya leo, tutasema huu mti umeisha kama ule mti wa Cyprus ambao ukikatwa unakauka. Ama tutasema huu mti ni ule mti wa Brugam ambao mizizi yake ilikuwa yenye nguvu, ambao utachipuka tena. Bwana asifiwe. Dada zangu na ndugu zangu, wacheni tuwe na matumaini. Wacheni tusiwe watu wa kuwa imani yetu isiwe chini. Wacheni tuwe na imani ya kwamba hata baada ya shida zote za ulimwengu, hata baada ya changamoto ambazo tunapitia katika maisha, ya kwamba mti utachipuka tena. Bwana asifiwe. Na mkae mkijua ya kwamba sisi ambao ni Wakristo, sisi ambao tunajuana na Mungu, hatutakuwa na maisha rahisi katika ulimwengu huu. Ukisoma kitabu cha Yohana 15 kuanzia mstari wa 8 hapo ukiendelea, neno la Mungu linasemaga ya kwamba sisi si wa ulimwengu, sisi tumechaguliwa na Yesu Kristo. Na mtu yeyote ambaye Yesu Kristo amemchagua, maisha yake hapa duniani yatakuwa kama yale Yesu Kristo aliishi. Yesu Kristo hapa duniani aliishi maisha rahisi. Alitukanwa, alidharauliwa, walimfanyia kila kitu ambacho wangeweza. Dakika ya mwisho walimvalisha kofia ya miiba, wakamdunga na mkuki, wakamsulubisha msalabani, kifo cha aibu akiwa uchi. Huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Na neno la Mungu linatuambia kwamba as long as Yesu Kristo amekuchagua, maisha yako ni ile ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo usigojee ati mti wako utakaa ukinawiri kila wakati. Huo mti utakatwa, utashehua, utapruniwa. Lakini ile mizizi imeushikilia ule mti haitauacha uangamie. Bwana asifiwe. Hiyo mizizi itakaa ikigojea maji. Wakati Nebukadneza alikula nyasi kwa miaka 7, alijirudia na akaona ya kwamba amemkosea Mungu, na akatubu sana akiwa tu kama mnyama wa mwituni, akamulilia Mungu wake sana. Na hapo ningetaka tusome wakati kitabu cha Danieli 4, nataka tusome mstari wa 36. Danieli 4 mstari wa 36. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati huo huo fahamu zangu ziliponirudia, heshima yangu na fahari yangu nikarudishiwa. Kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, washauri wangu na wakuu wangu walikuja kunitafuta, nami nikarudishiwa kwenye kiti changu cha ufalme, hata nikawa mkuu kuliko mwanzo. Bwana asifiwe. Ati Nebukadneza hata baada ya kula nyasi na kuwa kama mnyama miaka 7, wakati fahamu zake zilirudi na akajua ya kwamba amemkosea Mungu, aliweza kutubu, akamulilia Mungu wake. Naye Mungu ambaye alisema mti ukikatwa kisiki kifanya nini? Kibaki. Alisema mti ukikatwa kisiki kibakishwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua Nebukadneza atajirudia, atatubu dhambi zake, na baada ya kutubu Mungu atampa nafasi tena. Bwana asifiwe. Baada ya Nebukadneza kutubu dhambi zake, Mungu akampa nafasi tena, na neno la Mungu linatuambia kwamba akawa mkuu hata kuliko vile alikuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kile kisiki kiliweza kuchipuka tena. Baada ya Nebukadneza kutubu, yale maji ya toba yakakifikia kile kisiki, nacho kisiki kikachipuka tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo huenda mti umekatwa, lakini si kwa sababu tumetenda dhambi. Si lazima tukua ati tulitenda dhambi kama Nebukadneza. Huenda shetani alikuombea ruhusa kama Ayubu, kwa sababu Ayubu alihangaika, Ayubu aliteseka, lakini si kwa sababu alitenda dhambi. Huyu shetani ako na wivu. Kwa sababu tu Mungu amemuuliza, wakati ulikuwa ukitangatanga huko duniani, umenionea mtumishi wangu Ayubu ambaye ananipenda, ambaye ananitumikia. Hiyo tu ndio ilifanya Ayubu apitie mateso hayo yote. Kwa sababu shetani na wivu wake alimwambia Mungu, Ayubu anakutumikia kwa sababu umembariki, kwa sababu umempa kila kitu. Ukiguza chenye umempea hata kutumikia tena. Kwa hivyo Ayubu alisumbuka hivi vyote si kwa sababu alitenda dhambi, bali kwa sababu alimtumikia Mungu. Na ndio nimewaambia kwamba sisi wa Kristo saa zingine hata tunateseka si kwa sababu tumetenda dhambi, si kwa sababu tumetenda dhambi, lakini kwa sababu shetani ametuombea ruhusa. Bwana asifiwe. Kwenda shetani anaona ya kwamba hiyo biashara yako imefaulu hivyo, imefanya unamtumikia Mungu, na imekuja imeyumbishwa yumbishwa kidogo hivi, wewe ukaona mwisho wako umeisha. Mti tu umekatwa, mizizi ingali hai. There's still hope. Bwana asifiwe. Bado kuna matumaini. Huenda Mungu ameona amekupa watoto wazuri, watoto ambao wanamwimbia Mungu, watoto ambao wanafika kanisani mapema, wanaanza praise and worship hapa. Ndio maana unamtumikia Mungu, kwa sababu Mungu umenishikia watoto. Saa hii wazazi, wacheni niwaambie Gen Z, tukiwaona ati hapa kwa kanisa, boy, tunaambia Mungu asante. Umepea wazazi stress. Juu hujui huyu mtoto ako wapi, anafanya nini. Maandamano ikitokea hivi, wazazi tunakaaga kwa TV. Kwanza wenye watoto hawayuko nyumbani, uone kama utaona wako kwa hiyo maandamano. Kwa hivyo huenda Mungu ameshika watoto wako, amewaepusha na anasa za dunia, amewaleta katika nyumba ya Mungu. Shetani naye akajua, akaambia Mungu, huyu kama si hawa watoto wake, Hawezi kuwa hata anakuja kanisani. Bwana asifiwe. Akakuombea ruhusa. Na ndio maana labda mtoto wako anakusumbua leo. Huenda labda shetani anaambia Mungu, Milka ni juu umempea bwana mzuri. Mama Wangai, si wewe ndio mama Wangai? Mama Wangai ni juu ako kanisa na familia yake. Ukiguza tu hiyo familia kidogo hivi, mama Wangai hutamuona kwa kanisa. Na ndio maana labda unakuta watoto wako wanakusumbua. Labda ndio maana mume wako anakusumbua, ndio maana bibi anakusumbua, anakutoroka. Si kwa sababu umetenda dhambi, lakini ni kwa sababu shetani amekuombea ruhusa. Na ndio maana siku ya leo nimekuja kuambia usiache kanisa ati kwa sababu changamoto zimekupata uone Mungu amekuacha. Hajakuacha. Hiki huenda kimekauka, lakini mizizi ingali hai. Bwana asifiwe. Bado itachipuka tena. Labda huyo mtoto mwenye anakunyima usingizi, anafanya ulie usiku na mchana. Baada ya maji kufikia ile mizizi, utakuja hapa na utukufu ukisemaga nimemuona Bwana. Amen. Iwe ni mume wako, iwe ni bibi yako. Baba Wangai ametuambia ati wakati tunaenda conference wanafurahia sana. Kwa hivyo wakati hamujaenda conference mnasumbua hawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ule mama anaonaga nyumbani mama Wangai, mama wa makelele, kila complain kila wakati, lakini akienda conference akirudi, hey, mpaka anashindwa nimebadilishiwa. Bwana asifiwe. Nimepeana tu mfano na mama Wangai. Ni kwa sababu sisi wanadamu hupungukiwa, lakini wakati tunapoenda, na ndio maana kongamano za kina mama za wazee zinaandaliwa kila wakati ili tuende tuongezewe na tukumbushwe, kwa sababu sisi ni wanadamu. Na ndio maana Mungu anatukumbusha leo, kwa sababu anajua sisi ni wanadamu na sisi ni watu wa kusahau na huenda tukasahau. Anatukumbusha ya kwamba tusiogope kwa sababu ya yale mambo tunapitia. Tusiogope tunapoona hakuna mvua. Wacheni niwaambie, na mtanikumbuka leo, ile mvua inaenda kunyesha kuanzia saa hii, zile chakula tutapanda, tutavuna mshangae. Bwana asifiwe. Watu watavuna washangae mpaka wajiulize, niki turoranagia na Ngai? Matumaini si tu kwa mahindi. Saa hii tutapanda viazi, tutaweka minji, tutaweka maharagwe na tutavuna hata kuliko vile tungevuna mahindi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kisiki kinaenda kuchipuka tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikue na wasiwasi. Sisi si watu wa kuwa na wasiwasi. Ambaye ametushikilia, na ndio nimewaambia nyinyi ni kisiki ya Bruga. Umewahi jaribu kuchimba kisiki cha Bruga? Wenye wamejaribu kuchimbia kisiki cha Bruga. Juu Bruga ndio iweze isichipuke tena, labda uchimbe kisiki ung'oe. Umewahi ona mizizi yake? Utakuta kisiki kiko hapa, mzizi umeenda mpaka huko kwa barabara. Mahali popote ambapo umepanda mti wa Brugam, chini yake huwezi vuna kitu, kwa sababu ina kila mahali. Hiyo mizizi imetapakaa, imetapakaa kila mahali. Sisi ni kisiki cha Brugam, na mizizi yetu ambaye ni Yesu Kristo iko kila mahali, iko kila mahali. Kuna mama mwingine alikuwa ametoka kwa ndoa yake ameenda, na alikuwa rafiki yangu sana. Wakati nilienda kumkuta nikamuuliza, uko na miaka 15 kwa ndoa, kwani wewe mizizi yako iko tu hapa, iko tu hapa juu? Nikamwambia mimi nakaa Bruga, mimi mizizi yangu kwa hii ndoa imeenda, ikifika ni kuenda labda yeye aende aniache, lakini mimi siwezi enda kwa sababu mizizi yangu imeenda, imeenda, hey, imeenda, imeenda ile hakuna. Sisi wa Kristo ni kisiki cha Bruga, na mizizi yake ambayo ni Yesu Kristo imetushikilia ya kwamba ndoa ni ngumu. Kwa hivyo msibabaike, msikuwe na wasi. Nyinyi wa mama ndio ninajua mnakufaga na stress, lakini heri nyinyi mnaongeaga. Hawa ndio wanakufaga na stress juu hawaongeagi. Ati bibi anakusumbua. Juzi kuna mwanaume amekuja na hapo kwetu, amejigongesha kwa gari ya moshi. Nasikia watu wakisema ni Wanjoro, hatukujua vizuri ni wa wapi. But huyo mwanaume wenye walimuona wanasema alikuja asubuhi masaa ya saa 4.
Na ukisimama pale kwa reli utaona mpaka huko mwisho ya kwetu. Hapo mwisho sasa utapiga kona hivi. Na akajua hapa kwa hii kona ndio nitagoja gari ya moshi, kwa sababu kabla dereva anione atakuwa tayari amepita nami. Alishinda hapo kutoka asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Ni wenye wanasema wenye wanafanya kazi kwa mzungu walisema wakitokea kazi saa 11 bado walimkuta hapo, na kila mtu akipita anakusalimia habari, akipita habari yako, akiwa ametoa viatu amekaa tu chini vizuri. So watu wanasema huyu mtu hakuuliwa akaletwa, kwa sababu saa 2 ya usiku gari ya moshi imepiga honi sana sana sana. Kwa hivyo alijua kwa hii kona, kitambo apige kona hivi anione amepita na nini na mimi. Kwa nini? Kwa sababu aliona kisiki chake kimekatwa, aliona mwisho wake umeisha. Lakini kama Nebukadneza alikula nyasi miaka 7 na bado akarudishiwa ufalme wake, kwa nini tujitoe uhai? Na kisiki kingali na mizizi ambao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tusijipe stress na wanaume mumuongeleshanage. Unaambia mwenzako hapo, uletwo. Unaona sisi wa mama. Unaona sisi wa mama. Saa hii baba wa Ngai upige mama wa Ngai, hawa mama wote watajua. Huyu akiwa mama, muniombe. Bwanangu amebadilika. Na waambia nimepigwa, mpaka atawaonyesha. Zile alama zote umempiga, atawaonyesha. Na atalia, hey, atalia hawa mama wote watampea handkerchief wakimpanguza machozi wakimtuliza. Akitoka hapo hata utajua ni yeye. Hiyo imeisha. Kwa hivyo wacheni tusiende kujinyonga ama kujipigisha kwa gari za moshi kwa sababu tuko na stress. Wakati stress zinapotushika, tukumbuke ya kwamba sisi wa Kristo tuko na tumaini, na tumaini letu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi si wa kuisha, sisi si wa kuangamia. Mimi hata saa hii vile watu wako na wasiwasi na uchaguzi ujao, mimi sina wasiwasi. Naambia Mungu, na si uko, na si unajua, na si unatuwazia mawazo mema, wewe tu ndio tunategemea. Na wacheni niwaambie, Wakristo tukienda kwa magoti, tumulilie Mungu na tuite huyu Mungu, hata hawa magunsi wataisha. Bwana asifiwe. Hawa magunsi wanakuja kutumalizia watoto wetu. Saa hii hawa wazazi wako na wasiwasi sana. Next year sijui tawafungia kwa nyumba nyinyi Gen Z. Ndio angalau mzazi akuwe na amani. Lakini msikuwe na wasiwasi. Wacheni tuite huyu Mungu, na ikifikaga wakati huo Mungu atakuwa ametenda jambo. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anatuahidia ya kwamba there is hope. Bwana asifiwe. Bora tu kisiki kina mizizi, bado kuna matumaini. Bwana asifiwe. Nikimalizia niseme ya kwamba ndoa ikivunjika kuna matumaini. Bwana asifiwe. Unapoona ndoa yako imevunjika, ujue bado kuna matumaini. Na matumaini yataletwa na nini? Enda katika magoti, mjulishe Mungu, na hiyo ndoa itachipuka tena. Bwana asifiwe. Niwaambie ya kwamba huduma ikififia bado kuna matumaini. Bwana asifiwe. Huenda unaweza angalia kanisa la Mungu ushindwe tunaelekea wapi. Unaona ya kwamba badala ya kanisa iendelee kukua, kanisa inaendelea kudidimia. Msishikwe na wasiwasi. Mnapoenda kwa magoti na mumuite huyu Yesu, bado kuna matumaini. Bwana asifiwe. Ati ya kwamba kisiki kitachipuka tena. Kuna siku hii kanisa itajaa mpaka huko nyuma. Bora tu tupige magoti na tumuite huyu Mungu, tumjulishe, hii kanisa itajaa mpaka huko nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na kama kuna kitu inipeagi wasiwasi, ni huduma ya Mungu. Mimi kwa kanisa yangu ninajitoaga na sitaki kujisifu, lakini ninajitoleaga, sitakagi kuona mahali kazi ya Mungu ikienda vibaya. Na hata ikienda vibaya, juu huwezi weza kukua ati kila mahali, utaona kwamba huyu anastahili kusimama katika pengo, lakini amekataa. Asikupea wasiwasi. Wacheni niwaambie, Kazi ya Mungu hakuna siku itawahi simama. Na unapokaa kando, ati mti yako ikiona ikiguswa tu kidogo hivi tu, kidogo tu hivi, hiyo Sunday school sitafunza tena. Wacha tuone mwenye atawafunzia hao watoto. Ho, ho, unacheza na Mungu. Atainua mwenye hauwezi imagine, ataiongoza hiyo Sunday school, utabaki umeshangaa. Kazi ya Mungu haikosagi wa kufanya. Kwa hivyo wacheni tusimame imara katika huduma. Tutakwaruzana, tutakwaruzwa kwa sababu tumesema tutapitia footsteps za Yesu Kristo. Kwa hivyo katika huduma miti zitakatwa, lakini wacheni mizizi tushikilie. Kwa sababu hata unapoacha huduma, Mungu atainua mwingine, kazi yake iendelee, wewe utaangamia. Na mimi ninaambiaga watu kwa kanisa yangu ya kwamba acha kazi ya Mungu, shetani akutafutia. Juu huwezi shindwa na ya Mungu na ushindwe na ya shetani. Uongo mbaya. Hauwezi shindwa na zote mbili. Kwa hivyo unapoiacha kazi ya Mungu ati kwa sababu kamuti kameguswa tu, hata sio kukatwa, ka branch kametolewa. Mama fulani, hizo shida kubwa zinakuwa pande. Mama fulani aliongea, alisema, hata hiyo kanisa siendi tena, nimemwachia. Ho ho, kanisa ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu anaenda, kwa sababu mizizi ingali hai, mizizi inaenda kuchipuka. Ile kazi vile ulikuwa unaifanya, mwenye atainuka ataifanya double. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mnapoona ati huduma imerudi chini, ati Milika sasa amesema hatakuwa chairlady wa hii kanisa tena. Ni mama mgani mzee sana hapa? Mama mgani hapa ako na miaka mingi? Yeah? Mama Ann. Mama Ann atakuwa chairlady, ataongoza na hiyo miaka yake mpaka muulizage twathuraga Milika nyina Ann yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mizizi ingali hai. Mti wa Milika ndio utakatwa, lakini ile mizizi ya Yesu Kristo itainua Mama Ann akuwe chairlady wa mama wajae kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mnapoona huduma ya Mungu imeenda chini, msikuwe na wasiwasi. Kanisa letu la Kenana kuna wakati tulikuwa tumebaki tu na wazee watatu. Na ni wazee wote wako over 80 years. Lakini wacha nikuambie, Mungu alipea hao wazee nguvu, kanisa ikasimama hadi wakati tumepata hao wazee yang yang. Kwa hivyo hakuna siku kazi ya Mungu itawahi simama. Kwa hivyo hata mnapoona huduma ya Mungu imesimama, kisiki bado kina mizizi, na ile mizizi ni Yesu Kristo ambaye ndiyo kanisa. Kwa hivyo hata kanisa inapokatwa, mizizi ingali hai, na Yesu Kristo anaenda kuchipua wafanyikazi pale, mubaki mumeshangaa. Bwana asifiwe. Na tumekuwa na mikutano kadhaa ya walimu wa Sunday school, na sijaona walimu wa Sunday school wa jirani. Na nimeona mwalimu mwingine hapo Muyango. My sister. Mimi ni mwalimu wa Sunday school na ninapenda watoto sana sana sana. Simama katika ile kazi. Na ukisikia kuna mikutano ya walimu wa Sunday school ya DCC, tokea enda, na nitaenda na namba zako. Labda hujuagi, unajuaga? Haujuagi? Utanipea namba zako. Mkiwa na dada yangu pale, tunaitanaga kasichana kadogo. Sisi ni walimu wa star, tunafunzaga tule tusichana tudogo. Sasa tunaitanaga kasichana kadogo. Nimefurahishwa na kazi yenu hapa. Na muendelee, na Mungu azidi kuwatia nguvu, na hiyo kazi itasimama. Walimu wa Sunday school wa DCC wanajuaga kanisa ya jirani haina walimu wa Sunday school. Tuliachaga ikiwa Milika. Milika akarudi kumbe alipea wengine. Muinuke, mfanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo mizizi ya darasa ya Sunday school itawashikilia hadi mtashangaa. Kwa hivyo huduma ya Mungu tunapoona ni kama kwamba imedidimia, tusishikwe na wasiwasi, kwa sababu kanisa la Mungu liko na mizizi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ikivunjika, unaposikia kwamba umevunjika moyo, unaposikia hauna nguvu ya kuendelea, kumbuka kuna Yesu Kristo ambaye anakushikilia. Bwana asifiwe. Usikubali kuvunjika moyo. Usikubali kushikwa na depression. Mimi nasemaga, unaona mawazo mingi Mpaka ushikwe na depression inakujaga usiku saa ile mtu usingizi itapotea. Ubaki pale kwa kitanda ukiwa peke yako ndio unajengaga za gorofa. Mimi usingizi ikipotea naamkaga nachukua Biblia. Naambia shetani, hutajenga kanyumba kwa mawazo yangu. Unachukua Biblia, unaisoma, unasoma, unasoma. Asubuhi hata utakuta umelalia ile Biblia. Mpaka usingizi itakubeba. Kwa hivyo unaposikia umevunjika moyo, wacha kujenga za gorofa ukilala. Wacha kuwaza mpaka ushikwe na depression. Soma neno la Mungu. Na ukishindwa kusoma neno la Mungu, piga magoti, omba mpaka hiyo mawazo ipotee. Bwana asifiwe. Kaa ukikumbuka ya kwamba kuna mizizi ambayo imekushikilia. Hata kisiki kikionekana kimekauka hapa juu, mizizi ingali hai. Sisi ndio tunajisumbua, sisi ndio tunajipea stress. Hebu imagine, hakuna kitu Mungu anataka kutoka kwetu. Sasa utakuja kwangu niambie niko na stress, ninasumbuliwa na hii, ama uende kwa mganga. Uende kwa mganga akwambie sijui kuja na kuku mweupe, lete kondoo mweusi. Lakini Yesu Kristo hakuna kitu anataka. Anataka tu upige magoti, uangalie msalaba, umwambie Mungu Baba, angalia hii ndoa yangu, nataka ichipuke tena Baba yangu. Mungu, angalia biashara yangu, ichipue tena Baba yangu. Mungu, angalia pesa yangu yote niliweka shambani, jua imewaka, tuletee mvua Baba yangu. Hiyo tu. Hataki kuku mweupe, magoti tu na kumuita, na utaona yale anayoenda kukutendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii yote inatuambia ya kwamba our God is God of second chance. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mvua ilipotea, mahindi imeharibika, nimewaambia kwa nafasi ya pili tunaenda kuvuna, tushangae. Ndoa yako inayumba yumba, kuanzia leo piga magoti uone chenye Mungu anaenda kufanya, kwa sababu God is God of second chance. Bwana asifiwe. Biashara yako unaona ni kama imerudi chini. Wale ambao wanategemea biashara, ninajua saa hii biashara ziko chini, lakini msijali, piga magoti, muite huyu Mungu, hiyo biashara inaenda kusimama, kwa sababu God is God of second chance. Sisi ndio tunajisumbuaga, sisi ndio tunajipeaga stress. Sunday kama mbili zimepita, nilihubiri kwa kanisa yetu, nikawahubiria juu ya neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, wakati Yesu alilisha wanafunzi 5,000, alilisha watu 5,000, na hakukuwa na chakula, na ilikuwa ni jioni, na kina Andrea walikuwa wanamuuliza, huu mkutano wote unasema tuulishe, hata pesa yenye tuko nayo haitoshi. Nilikuwa nikisoma hiyo neno la Mungu, ninaona ya kwamba walijisumbua sana wakati Yesu alikuwa tu ameketi kwa kanyasi. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alikuwa amekaa, alikuwa ameketi tu. Filipo anasema ile pesa tuko nayo hata tukinunua mikate haiwezi tosha. Sasa hiyo watu wamesimama, wamemngojea Yesu, wamejaa, wamejaa. Yesu ameketi tu, anangoja wajisumbue. Anawauliza, tutalisha hawa watu nini? Lakini wakati Yesu alisimama, aliambia kina Andrea, kaisheni hawa watu chini. Wakati watu waliketi chini, Yesu Kristo akasimama, akaitisha ule kijana ile mikate miwili, samaki wawili na mikate tano alikuwa nayo, akaziombea, alilisha ule umati wote, kila mtu akakula kiasi alichohitaji, hata chakula zikabakia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajisumbua kwa sababu tumesimama, hatumwangalii Yesu. Wacheni tuketi chini. Tutakapoketi chini, Yesu Kristo asimame, tutaona chenye atafanya. Lakini wakati wewe umesimama, unawaza tu, sijui nitafanya nini, sijui nitaiba wapi, sijui nimpige nani geta, sijui niende nimdanganye nani, sijui hizi pesa zinaibiagwa kwa simu watu wanaibaga aje. Hiyo ndio mawazo utawaza wakati umesimama. Lakini wakati utaketi chini, umwacha Yesu Kristo asimame, Suluhisho litapatikana. Bwana asifiwe. Wakati umati ulikaa chini, naye Yesu Kristo akasimama, akalisha wale watu wote na hata chakula kikabakia. Bwana asifiwe. Wacha kushinda umeyumbayumba, wacha kushinda umejipea stress. Hata kama kisiki kimekauka, keti chini, muita Yesu Kristo, uone vyenye hicho kisiki kitachipuka na vyenye kitazaa. Kitatoka pande hii, pande hii, pande hii, pande hii, mpaka uanze kuprune. Uone, hey, hii miti imekuwa mingi sana, wacha nipunguze zingine, kwa sababu ya baraka ambazo Mungu anaenda kumimina juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Hata hali ikiwa ngumu waje, hebu ambia jirani yako, cheer up. Ambia mwenye mmekaanisha na yeye, cheer up, there is hope. Cheer up, there is hope. And God is God of second chance. Chochote ambacho kimeliwa na nzige anaenda kulipa tena. Mungu awabariki.